Bwana, kwa majina niite Isike Fredi the Eli Capitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi nakupa nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kushoto navukia kulia, alo we alo tena, ukifuta naanza upya. Leo tumetembea maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam kuja kuzungumza na wabobezi wa hizi kazi, kuja kuzungumza na wachambuzi ambao wanajua nini maana ya soka, nini maana ya boli. Leo tuko maeneo ya soko la Karume Dar es Salaam, ambako kuna huduma nyingi sana za nyumbani zinapatikana hapa, nguo, viatu na mahitaji mengineo. Lakini leo hatujaja kununua nguo wala viatu, leo tumekuja kununua hekima na busara na uelewa wa boli kutoka kwa mchambuzi wa zamu ambaye bwana Chidi Boy, yeye atakwenda kutuambia namna ambavyo ameiona Yanga na gia yake ya kuanza msimu. Je, Yanga imejipata ama Yanga inatafuta ubora wake msimu uliopita, ama Yanga nini kinaendelea? Kwa sababu zile goli tano tano hazionekani sasa, ingawa wameendelea kupata matokeo kwenye michezo ya ligi kuu miwili mtawalia dhidi ya Kagera na dhidi ya Ken Gold. Aliye mbele yangu sasa anakwenda kujitambulisha, mchambuzi wa zamu. Naomba unijalie jina lako la kitambulisho cha NIDA, alafu unijalie jina lako la mitandao ya kijamii, maana kazi ipo.
Jina langu naitwa Rashidi Mohamed kwenye kitambulisho cha NIDA na kwenye michezo najulikana kama akili kubwa utambua akili ndogo, akili ndogo itambue akili kubwa. Ila sina maana ya kukutoa akili wewe msikilizaji, isipokuwa mimi ni slogan yangu.
Mbona akili kubwa utambua akili ndogo na akili ndogo haina uwezo kuitambua akili kubwa? Hana maana kwamba anakukeja ile anakudharau. Ni hii slogan yake anatumia kwenye mitandao ya kijamii. Akili kubwa, nataka uniambie sasa. Yanga hapa mwanzo Yanga alifanya mabalaa sana kwenye mechi za kihisani alizokwenda Afrika Kusini, akaja kwenye tamasha lake la Young Day na akaenda kimataifa akampasua Vital'O ya Burundi, akampasua CBE ya Burundi ya Ethiopia, lakini kwenye ligi akampasua Kagera Sugar na akampasua juzi tu Ken Gold goli 1-0. Yanga wapo wanaoamini haijapata ubora wake msimu uliopita, na wapo wanaoamini Yanga inatafuta ubora mpya ambao hata wa msimu uliopita ambao utakuwa zaidi hata msimu uliopita. Kwako usajili wa jumla wa Yanga na kinachoonekana uwanjani, unafikiri wamejipata ubora wao, bado wanatafuta ubora wao?
Kwanza mimi niseme kwamba Yanga wamefanya usajili mzuri, usajili ambao uliokuwa uko bora kwa aina wachezaji wote ambao maigizo mapya wamewasajili. Lakini kikubwa tukiangalia kwenye pichi physically na talent ya wachezaji ipo level ya juu, lakini tukiangalia kwenye science ambayo ya kikosi kuweza kujiunga, bado kikosi cha Yanga bado hakina muunganiko, japokuwa na wachezaji ambao wamesheheni wenye vipaji. Kwa sababu muunganiko ni kwamba pale ambapo uelewano wa timu, kwa sababu mwalimu kama unakumbuka ameletewa watu ambao anatakiwa afanye rotation ya kikosi, na tunaona kikosi cha Yanga mara nyingi huwa kinafanya rotation ya kikosi, kwamba kuna maigizo mapya ambayo yanaingia kuungana na maigizo ya zamani kwenda kufanya matokeo kuwa sahihi. Lakini matokeo ambayo tuliyategemea zamani ya goli 5, goli 4, goli 3, ile rotation ambayo mwalimu alokuja nayo ya kikosi kipya ambacho cha maigizo mapya haipatikani. Kwa hiyo hapo ni lazima tukubaliane kwamba Yanga bado haijakaa sawa. Kwa maana hiyo ingekuwa matokeo yale yanapatikana tungesema Yanga ipo sawa. Kwa hiyo mimi mchambuzi nakuwa tofauti na wachambuzi wenzangu. Unaposema kwamba imekaa sawa, ina maana kwamba tuna apply yale magoli ambayo Yanga na uchezaji wanaocheza uendani na ule ambao wameumaliza msimu uliopita kwenda kwenye msimu huu. Kwa hiyo ni lazima turudi kwenye marejeo ya picha, kwenye marejeo ya clips zile za mchezo, kwenye video utakuja kukuta vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ina maana ili Yanga irudi katika ile level yake, ina maana tuhakikishe ule uchezaji ambao waliucheza mwaka jana, kwamba tuone Stephane Aziz Ki ni yule ambaye mwaka jana anapiga rebounds, anapiga nani shoot on target, umenielewa bana, anapiga shoot off target, tunaona yale mashuti yake. Lakini tukiangalia katika msimu huu toka uanze, Aziz Ki tunaweza tukasema labda amepiga mipira ya hatari ni mitatu au miwili, lakini mwaka jana ni zaidi ya mitatu au miwili katika mechi moja. Umenielewa? Japo Yanga ilikuwa kwamba ina striker ambaye anaweza akamaliza mechi, lakini tulikuwa tunaona kwamba Aziz Ki ndo aliibuka MVP ambaye tayari na vile vile na maana MVP ambaye alifanya vizuri, lakini ule uzuri ambao alipoishia kwenye mwendelezo wa mwaka huu bado tunamuona anajitafuta. Kwa ni kitu ambacho tunaona kwamba mwalimu katika kile kikosi na maana na rotation ya wachezaji wapya ambao wanaingia. Tukimwangalia Chadrack Boka, japokuwa kwamba gari limewaka, lakini Boka kwamba anavyocheza angekuwa Lomalisa tungesema kwamba Yanga wana kikosi kile kile na mchezo unaendana sawa. Lakini leo tunamuona Boka amekuja kutengeneza kitu kipya. Kile kitu ambacho anachotengeneza kwamba kuwa ni fullback alafu kwenda kuvuka mstari wa kuanzisha mpira kwenda kucheza kama wing back, ambacho kitu Yanga walikuwa hawana. Ina maana unakwenda kujifunza kitu kipya ambacho kimeingia.
Kwa hiyo Yanga lazima kwamba mwalimu mfumo ule kuapply na kukubali unachukua muda. Ndio maana unakuja kukuta tena unapokwenda kutoa vipasi watu waende wakafunge, watu wanalilei kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba huyu ambaye alikuwa ameondoka Lomalisa anamwaga maji. Leo unakwenda kukutana na vi kama ile, ni vitu ambavyo vitu tofauti. Lakini ukija kuangalia wachambuzi wenzangu ili hawalioni. Kwa hiyo ninachokiona mimi ndio maana najiita akili kubwa tambua akili ndogo, ila akili ndogo haitambui akili kubwa. Sina maana kutoa akili, isipokuwa ni slogan yangu kwamba na maono ambayo wewe huna. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana najiita slogan hiyo. Kwa hiyo sasa vile vitu ambavyo unakutana navyo ni lazima vitu ambavyo nenda katengeneze mfumo mwingine, kwamba aina fullback niliyokuwa nayo ambaye akipanga kwa wing back ni kwamba kuna vitu anavyokwenda kuvitengeneza. Kwa hiyo old midfield, attack midfield na nyi second striker na one striker ni lazima muende sasa mkaviangalie huyu mtu anavyoingia kwenye maeneo haya karibia na D, ni mfumo gani ambao anaenda kucheza na nyinyi ambao muapply ili mcheze mtengeneze nafasi anazotengeneza na nyinyi muweze kushinda. Lakini sasa unakuja kukuta hivyo vitu ambavyo yeye anakwenda kuvitengeneza ni kwamba watu wanakwenda kupishana navyo. Ina maana hivi ni vipi ashavizoea vya Lomalisa na hawa walioingia ni wapi? Ukimwangalia Peace Dube kwamba kikubwa ni azoee makelele ya washabiki, bado hajayazoea washabiki wa Yanga. Umenielewa? Tension ya Yanga hajaizoea. Umenielewa? Vitu ambavyo unaenda kukutana naye. Mzize anajaribu kujitengeneza kwamba yeye ni mkubwa ambaye bado hajafikia ukubwa. Umenielewa? Kwamba naweza nikaviamua hivi, naweza nikavifanya hivi. Vitu ambavyo anakwenda kupishana navyo. Umenielewa? Max Nzengeli anaweza akapata mpira akaangalia ni sehemu gani ambao mpira ni upeleke. Hawa wapi? Ngoja nipeleke kwa mtu ambaye mkongwe. Anapoenda kupeleka na kumbe anaenda kuswitch off ule mpira pale. Unaenda kuanza tena eneo ambalo lingine la kuelekea golini kwao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo rotation ya mwalimu kuelekea kikosi kipya Gamondi bado hajaipata sawa sawa kama yeye mwenyewe anavyotaka. Ndio maana hata ukimwangalia mwalimu umkuti na uso wa furaha, unamkuta kwamba anachofundisha mazoezi na kinachokwenda kufanyika ni vitu viwili tofauti. Na ukiangalia kwamba mwalimu Gamondi kwamba leo ukikosea mechi hii anakuweka sub station kwenye mechi iliyopita, hauna haja ya kujifunza kwenye maliza mechi ile ujifunze nyingine. Na unapowekwa benchi, ina maana tayari unaondoka kwenye mawazo kwamba kuna kikosi kipana Yanga, sitapata namba ya kutosha. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinavyokuwepo. Muangalie Clatous Chota Chama anafunga goli, anakwenda kuchukua mpira kwenye nyavu akiwa ametokea benchi, anamuonyesha mwalimu kwamba mechi inaitaka, sistahili kuanza benchi. Ukimuona Stephane Aziz Ki ambaye anaanza benchi sasa hivi anaingia anaenda kufunga, naye anamwambia mwalimu kwamba sihitaji kukaa benchi. Yaani kuna maneno ambayo ya mpira yanakuonyesha kwamba mchezaji hataki benchi, anahitaji aanze. Lakini ana performance gani ambayo ya kuweza kuanza? Je, ana ubora kiasi gani wa kuweza kuanza? Je, ana nini ambacho anakwenda kuwaonyesha washabiki na wanachama na viongozi wa Yanga na technical bench pamoja na kamati ya ufundi ya Yanga au mahitaji ya Yanga? Unakuja kukuta ni lazima wanakwenda kuswaga. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ligi Yanga kusema ukweli bado inahitaji mwalimu aende kwenye uwanja wa mazoezi aweze kuwafundisha mbinu ambayo wachezaji waweze kushirikiana vizuri na kufanya vizuri. Lakini kwa mimi hainishawishi performance ya mwaka jana kuwa ndo performance ya mwaka huu. Blaza, mimi binafsi nikiwa kama mshabiki wa Yanga lazima nikatae, niongee ukweli kwa sababu nasimamia kwenye uchambuzi. Naposimamia kwenye kazi yangu ya uchambuzi ni lazima nitende haki karia yangu. Unaona, napokuja kwenye ushabiki basi nitakuwa tu nimesimama na kukaa na kuwa kwamba sina jibu. Ukiniuliza Yanga yako naenda kuambia Yanga bado iko bora kwa sababu ina wachezaji waliokuwa bora na benchi la ufundi waliokuwa bora na pia na viongozi waliokuwa bora. Umenielewa? Na vile vile huwa inatafuta matokeo kwenye ubora kwamba haijalishi imeshinda goli ngapi. Hata ukishinda goli moja, otherwise ni pointi 3 kuweka, lakini kikubwa ni kwenda kuichambua timu inachezaje. Umenielewa? Mwalimu alifanya rotation ya kikosi cha Geita Gold ambao wanaonekana watu ambao wamekuja kufufukia kwa Yanga. Umenielewa? Japokuwa amefungwa goli moja tunasema amefufukia kwa Yanga kwa sababu wamepoteza mechi 4, mechi ya 5 wanakwenda wanabatu na mabingwa wanaenda kupata ile. Kwa hiyo wao wamefanikiwa kuliko Yanga, wao wamejipata kuliko Yanga kwa sababu mwalimu angalia ameenda kufanya rotation ya kikosi kilichoingia kutegemea na kwenda kuongeza magoli, kumbe bado mwalimu hakuweza kupata hayo matokeo ya kutosha. Kwa hiyo otherwise yote kwa yote kwamba Yanga tulipotea, wao walifanikiwa. Lakini kikubwa Master Gamondi anatakiwa arudi kwenye uwanja wa mazoezi, aangalie kikosi chake. Kama ataona kikosi kile ambacho kipya, rotation ya kikosi inamsumbua, anze na chake cha zamani bado kinamuofa na kuweza kumpa matokeo. Anze nacho tuone matokeo yatakuwaje. Lakini yote kwa yote kwa sasa hivi mimi nasema kwamba Yanga bado haijakaa katika next level ambayo ile iliyopita.